Nani? Nani? Kwa jirani gani? Mimi sina jirani, nilinunua tu shamba peke yangu na ninaishi very very free. Wewe si ndio umekuwa kekuku wa mlolongo na bibi yako.
Hey!
Eh?
Ati?
Sema tu ukweli. Huyu mrasta mlia mwenye mimi kutoka nizaliwe sijaiona rasta mlia, lakini mwenye alikuwa ameenda kupika kiruguru, si ulikuwa kwake na bibi yako akifua nguo. Jieleze. Unasikia?
Hiyo ndio nini? Hiyo ndio daycare.
JK anafulia bibi yake nguo. JK anafulianga bibi ya mtu nguo.
Wewe wacha wivu. Kama mzee yako mwenyewe amesema daycare.
Si lalamiki eh.
Wewe nao unataka kuingilia ufanye nini?
Sasa wacha niseme ukweli.
Sasa hao watoto ni
Eh? Watoto wa huyu bibi yake alikuja nao wote, kazi yake ni kupeleka shule na kuitwa baba.
Sasa si wewe hapo sasa
Ama akuje nao hapa.
Mimi sinanga nini zangu zilitoka.
Unajua? Unajua ni wale.
Bora wananiita baba.
Hiyo ndio maana. Ukikuja baba, baba, hiyo ndio maana.
Mimi si kama wewe mwenye.
Shida ni ile utaitwa baba na watoto anakuita anko.
Ehe.
Eh.
Endelee. Ati baba, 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 baba sasa ndio.
Mimi nijibifu mwanangu nikasema.
Usiende mbali, uliza mama yao.
Sasa wewe
Uliza mama yao ndio huyu.
eh?
Watoto ni wanani? Uliza mama yao.
Huyu unasema ati huyu ni mama yao.
Mama ya watoto.
Bwana yake alikuwa ameoa. Akachukua tu watoto wale, bwana yake akakufa, akatoroka na watoto. Eh?
Eh.
Mimi eh?
Mbona unaongea ukweli? Mbona unaongea ukweli mbele ya watu?
Hata mimi sitaongea ukweli.
Mbona unaongea ukweli mbele ya watu?
Hiyo si ukweli, ukweli badala ya uongo.
Oh.
Lakini wewe unaona
Wewe, bwana yako alikufa.
Haina shida. Bora tu unaitwa baba.
Hiyo ndio maana.
Na kwanza nilimsaidia watoto wawili tena.
Eh.
kwa Biblia walisema kwamba inakuanga kwa Biblia inakuanga Rastafari mlango wa 12 kitabu cha kwanza inasema wanawake 12 watakatalia mwanaume mmoja, lakini shida hauna bibi.
Exactly. That's
Oh, huyu tena bwana huyu hata tukiuliza mtoto wa mtu jina yake hawezi. Angalia watoto wa leo ndio hao. Huyu akiwa night halali kwa nyumba
Imagine kwanza naitwa ng'ombe.
Unajua hata anasaidia watoto wa jirani.
Kwa matanga.
anasaidia,
So wewe unamaanisha watoto wenye umekuja nao si wangu, hakuna mmoja hata mmoja wangu.
Ah, ni wako, ni wako. Achana na wale.
Na mbona huyu anasema Ndugu yangu
alimpelea wapi?
Unajua,
tufanye hivi.
Twende DNA, twende
wote
Hey!
DNA,
wananitakanga lakini siwakataa.
Yaani mimi nawasikiza.
twende DNA.
DNA ya Mluya ni rahisi, kuunganisha watoto kwa kitanda na uwarudi.
Yaani Kenya mko na shida ndugu yangu.
Eh, DNA ya Mluya ni rahisi.
Alafu wewe kuangalia wewe unakulia hao marafiki zako mabibi unajifanya hapa wewe kiateka wewe.
Kama sio. Eh, kweli Kingwendu umesema ukweli.
Kwanza aliniambia
Unajua, samahani kidogo. Mbona unajua kila siri ya mtu hapa? Mbona unajua?
Imagine. Kweli Kingwendu.
Bana yeye kaokoka.
kwanza
Yeye kahubiri, yeye anahubiri.
aliniambia tu bwanangu asikupe renti ya kwa akikuja kulala kwangu kila siku Jumamosi.
Ha?
Unaona?
Taarifa hiyo.
Taarifa yako. Eh, acha jamaa.
Sikia,
Achomwe!
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini mwanzo.
Achomwe!
Kaa chini. Kaa chini.
Achomwe!
Kaa hapa.
Kaa chini wewe. Kaa chini. Waongelea akiwa chini.
sikieni nijieleze, wacha nijieleze.
Sasa wewe, samahani.
Anajieleza nini wewe?
Ujieleze wewe ni ndani wema.
Ni vizuri mtu
Wewe ni ndani wema.
Sasa wewe ulikuwa kwa rasta.
mimi eh?
Henu ile siku nilisikia kila kitu uliposema. Unaambia bibi yake rasta huwa anashinda shinda huku nje akikula kulana huku nje na wanawake wengine.
Wewe ulisikilizia wapi?
Eh. Zuia masa.
Nilisikia nilikuwa kwa dirisha hiyo siku.
Tamasa.
Na ndio nilikuwa nimetoka kununua kasukuma kangu hapo.
Mtu hawezi toka Tanzania danganye Kenya.
Wewe mimi hapa nimeangalia hapa kwa hiyo plot tunaishi. Wewe ndio unakula mabibi zao marafiki zako hawa.
Warasta wanaulanga siku.
Umejuaje huyu ako na watoto 12
Nyorosha mikono,
Eh, na
na si wake?
weka chini mikono.
Na hata si ulisema bwanangu alianguka na gunia ya waru.
Nyorosha.
Si uliniambia?
Kwanza na mimba yako kwanza. Mimi hata
Unasikia huyu unamjua?
Unajua huyu?
Unajua huyu?
Mimi niko na mimba zangu zote, sijapeana mimba.
Na unanijua?
Mimi niko na mimba zangu zote nani? Nimetoka nazo ushago.
Huyu amesema ako na mimba yako.
kwanza
Muulize kwenye alitoa.
Fanya hivi, mupatie hiyo mimba saa hii, mupe.
nimpee moja.
Niandipe.
Eh, mpatie, mpatie,
Mpatie mimba yake.
Mimi niko na mimba zangu.
mpatie, mpe,
Mupe hiyo mimba.
Utalea
mpe,
Mupatie saa hii.
wewe,
Mimi siwezi kupea
mpatie,
angalia wewe.
mimba.
mpatie, mpatie.
Mupatie saa hii.
Tuchanganye hapa. Umesema huyu anakuwa
Usituchanganye, mpatie.
Sasa wewe.
Mimi si mtu, sijapea mtu mimba yangu.
Ulimpea ako nayo re.
Wapi?
Oni.
Muuliza nilimpea tukiwa wapi?
Fanya hivi, tumalize hii maneno. Amuko ende kwa polisi ujistaki. Enda.
Siwezi enda kwa polisi.
Enda ujistaki.
Huyu ni mtu aina gani?